Asante sana ndugu mtangazaji.
Mhm.
Mimi ni Angela Mzava Shila, wakili wa serikali mkuu kutokea Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania.
Mhm.
Mimi naitwa Vicky Mbunde, ni wakili wa serikali, natokea Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Tume kwa mujibu wa sheria ina majukumu yake ambayo imepewa kuyatekeleza. Mojawapo ya jukumu lake ni kufanya mapitio ya sheria, sheria mbalimbali. Kama tunavyotambua kuna sheria nyingi zaidi ya sheria 400 ambazo zimetungwa na Bunge. Na sheria zinazotungwa na Bunge baadaye zinakwenda kwenye matumizi ya watu. Baada ya muda huwa tunazifanyia mapitio kuangalia, je, hii sheria inapokwenda kule kwa wananchi inatekelezeka au kuna changamoto zimejitokeza katika utekelezaji. Pale ndio ofisi yetu ambayo ni tume inaingia kufanya mapitio ya zile sheria ili kuhakikisha kwamba sheria zilizotungwa na Bunge zinaendana na wakati na pia zinaakisi matakwa au mahitaji ya jamii kutokana na maendeleo ambayo yaliyopo ya sayansi na teknolojia. Pia jukumu jingine tunafanya tafiti. Tafiti za kisheria tunazifanya kupitia katika hatua mbalimbali.
Mm.
Tunafanya tafiti, tunasoma sheria mbalimbali kugundua wapi kuna madhaifu katika utekelezaji wake. Na katika hatua hii huwa tunakutana na wadau mbalimbali ambao hao wadau wanatoa maoni yao kuhusiana na sheria fulani, labda ina mapungufu fulani au inatakiwa iboreshwe kwa namna fulani. Kwa kupitia hiyo, wananchi wanapata nafasi ya kutoa maoni au mapendekezo ya sheria fulani, tunaomba irekebishwe au ikae hivi ili kuakisi uhalisia wa jamii husika.
Mm.
Pia Tume ya Kurekebisha Sheria inafanya majukumu mengine ambayo ni kutoa elimu ya sheria kwa umma. Sheria zipo nyingi, zipo sheria mbalimbali ambazo tunazifanyia kazi. Kwa hiyo kupitia hivyo wananchi tunatakiwa wapate elimu. Kwa hiyo sisi kama tume tunatoa elimu kwa umma. Umma unapata nafasi ya kuelewa ni mambo gani tume inayatekeleza kwa kipindi cha mwaka fulani wa fedha. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kukutana na wadau mbalimbali, tunawaeleza mpango kazi, ni kazi gani zinaenda kufanyika, tunawapa nafasi ya kutoa maoni na mapendekezo yao. Kwa hiyo kupitia hivyo tume inajipambanua kwa watu na watu wanapata nafasi ya kushiriki kwa namna moja au nyingine katika kutunga au kufanya maboresho ya sheria zetu za Tanzania. Kwa hiyo hayo ni majukumu makuu ya tume.
Mm. Sawa. Na je, makubaliano ya kukiri kosa ni kitu gani? Msikilizaji anatamani sana aweze kufahamu hilo.
Asante ndugu mtangazaji. Makubaliano ya kukiri kosa, kwa nianze kwanza kwa kuelezea kwa kifupi hii dhana ilitoka wapi mpaka tumefikia hapa tulipo.
Mhm. Ndio. Mm.
Ndiyo. Mwaka 2019 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilifanya marekebisho ya sheria mbalimbali ambayo ilikuwa mswada wa 4 wa mwaka 2019. Katika mswada ule, hii swala la makubaliano ya kukiri kosa au wanaita plea bargaining ndio pale lilifanywa mabadiliko kupitia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 3 na kifungu cha 194 herufi kubwa A mpaka H. Pale ndio tulipogundua au dhana ya makubaliano ya kukiri kosa ilipoanzia pale.
Mm.
Naposema dhana au makubaliano ya kukiri kosa, nina maana kwamba katika mashauri ya jinai utatuzi wa mashauri haya haufanyiki kwa ile njia ya kawaida. Unafanyika kwa njia ya kusikilizana kwa upande wa mwendesha mashtaka na mtuhumiwa. Wanafanya majadiliano, wanakubaliana bila kusikiliza kesi nzima kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho.
Mhm.
Kwa hiyo pale huyu mshtakiwa au mtuhumiwa anapewa nafasi kwa mujibu wa sheria kwamba anaweza, kama yeye mwenyewe ataona lile kosa alilofanya, ana nafasi ya kulikiri mbele ya mwendesha mashtaka, anapewa nafasi ya kukiri kosa lile.
Mm.
Na tukumbuke kwamba lengo au dhana hii ilitokea wapi? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda tume ya kuangalia mtiririko mzima wa haki jinai.
Mm.
Na katika matokeo yale ya tume, mojawapo ilikuwa ni maboresho ya mfumo mzima wa haki jinai.
Mm.
Tunatambua kwamba unaposema makubaliano ya kukiri kosa, maana yake umempa nafasi mtuhumiwa kufanya mazungumzo, kukubali kile alichokifanya kwamba ni kosa kwa mujibu wa sheria na yuko tayari kugharamika au kulipia fidia ya kile alichokitenda ili kupunguza maumivu au kupunguza gharama atakayoipata kesi itakayofika mwishoni.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hapa pia na katiba pia imetoa nafasi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 2 ibara ya 107 herufi kubwa A imeipa mamlaka jukumu hilo kwenye makosa yote ya jinai au ya madai kufanya usuluhishi kabla ya kwenda kwenye kesi ya msingi.
Mm.
Kwa hiyo dhana hii ya makubaliano ya kukiri kosa inaanzia hapo kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inakwenda mpaka kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Kwenye nafasi ya kupunguziwa adhabu au akiwa na kosa la aina gani ndio anaweza kufaidika na kwa hii sheria?
Ni wakati gani mtuhumiwa anakuwa na nafasi kwenye hii sheria?
Ndio.
Ni wakati wowote ule wa kesi inapokuwa inaendelea, lakini inapokuwa haijafika katika hatua ya kutolewa maamuzi au kutolewa hukumu na mahakama. Kwa hiyo kipindi chote cha upelelezi pale kesi inafunguliwa bado inaendelea mahakamani, ana nafasi ya kwenda kuzungumza au kuomba kibali kwa mwendesha mashtaka kwamba mimi niko tayari kukiri makosa ambayo jamhuri imenituhumu nayo. Ndio.
Na labda ni makosa gani ambayo labda mtuhumiwa akikiri basi anapunguziwa adhabu au ni makosa yote?
Asante ndugu mtangazaji, labda kusema kwamba makosa yote yanakubalika kasoro kuna makosa ambayo yametolewa ambayo hayakubaliki, labda ndio tuyaseme hayo, ambayo ni makosa ya udhalilishaji wa kingono yenye adhabu ya kifungo zaidi ya miaka 5 au udhalilishaji wa mtu aliye chini ya umri wa miaka 18.
Ndio.
Yaani udhalilishaji ambayo adhabu yake ni miaka 5 na zaidi, au udhalilishaji umefanyiwa kwa mtoto wa chini ya miaka 18. Hayo hayana fursa hii. Pia kumiliki au kusafirisha dawa za kulevya zenye thamani ya zaidi ya milioni 100. Hiyo nayo haiko katika utaratibu huu. Hiyo utapitia tu katika utaratibu wa kawaida. Pia makosa ya ugaidi, makosa ya uhaini, makosa ya kumiliki nyara ya serikali zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 bila kibali hicho, bila kibali cha maandishi, hicho pia haiendi huko. Pia makosa mengine yoyote ambayo waziri mwenye dhamana na sheria anaweza akayaongezea hapo.
Sawa. Na utaratibu huu wa makubaliano ya kukiri kosa ulianza lini?
Huu utaratibu nchini hapa umeanza mwaka 2019. Ndio ulipoanza rasmi kwa kupitia marekebisho ya sheria, kupitia marekebisho ya sheria ya mwenendo wa jinai, makosa ya jinai. Hebu tuangalie kabisa. Marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2019, chini ya
Chini ya tangazo la serikali namba 180 la mwaka 2019 ndio serikali rasmi iliweka hii sheria ianze kutumika, na pia kanuni zake zinaanza mwaka 2021 kama alivyosema mwenzangu pale.
tuseme Kwa hiyo ndio zilipoanza kutumika rasmi. Ndio
Na ni vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye makubaliano ya kukiri kosa?
Asante ndugu mtangazaji. Kabla ya kukiri kosa huyu mshtakiwa, kuna vitu ambavyo mwendesha mashtaka anavizingatia. Kwanza unaangalia maslahi ya mwathiriwa na jamii kwa ujumla. Naposema maslahi ya mwathiriwa na jamii kwa ujumla, unaangalia huyu mtuhumiwa, je, atakapofika mpaka mwisho akafungwa labda miaka 10 au miaka 3, anaathirika vipi yeye na jamii inayomzunguka? Au je, tukimpa adhabu mbadala ambayo labda apigwe faini, arudishe fidia kile kitu ambacho amekipoteza kwa jamii. Kwa hiyo hapo unapima uzito, kipi kinafaa. Pia unaangalia ni namna gani au ni mazingira gani kosa lilitendeka, mazingira ya kosa kutendeka. Ndio. Kitu kingine ambacho mwendesha mashtaka anaangalia ni kumbukumbu. Huyu mtu ana kumbukumbu za uhalifu huko nyuma, alishafanya uhalifu kwenye rekodi anaonyesha. Kama hana kumbukumbu yote ya uhalifu, maana yake hii ni kosa lake la kwanza. Hii nafasi ya makubaliano ya kukiri kosa inamfaa yeye, kwa sababu ndio mara ya kwanza atajifunza na jamii pia itajifunza kupitia yeye.
Okay.
Ndio.
Na ni sheria zipi zinasimamia makubaliano ya kukiri kosa?
sheria ya mwenendo wa sheria ya mwenendo ya mahakama, ina sheria ya uhujumu uchumi, sheria ya
Nitaongezea hapo alipotoka kusema wakili Angela. Ndio. Sheria ambazo zinasimamia haya makubaliano ya kukiri kosa, kwanza kabisa ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 2 inaeleza wazi kabisa ibara ya 107 herufi kubwa A imeipa mamlaka mahakama katika mashauri yote ya madai na jinai pale inapofika mbele yake kufanya kwanza makubaliano kabla mjaingia kwenye kesi ya msingi. Pia kuna sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 na inatoa nafasi au mwongozo nini kifanyike mtuhumiwa anapokiri kosa mbele ya mwendesha mashtaka.
Okay, kupitia 0760984333 msikilizaji, tuandikie maswali yako ambayo umetuandalia au umeandaa kwa ajili ya kuweza kupata majibu kutoka kwa wakili. Leo tuko na mawakili hapa Angela Shila, lakini pia na Vicky Mbunde wakiwa wanatupa elimu kuhusu sheria ya kupunguziwa adhabu kwa kukiri kosa, na tunatamani sasa kujua ni kanuni zipi za makubaliano ya kukiri kosa katika mwenendo wa mashauri ya jinai.
Asante. Kuna kanuni ambazo zimetungwa na mawaziri ambazo zinatuongoza sisi katika makubaliano ya kukiri kosa. Pia kuna tangazo la serikali namba 180 la mwaka 2021. Ukisoma zile kanuni zinatoa mwongozo, hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Labda tu kwa kifupi nielezee huo mwongozo unataka nini. Hatua ya kwanza, yule mtuhumiwa ambaye ameshtakiwa na jamhuri kwa makosa ambayo ameyafanya, yeye mwenyewe bila kushushwa au kulazimishwa au kushawishika, anatakiwa mwenyewe kwa njia ya maandishi amwandikie mwendesha mashtaka kwamba mimi au mkurugenzi wa mashtaka nchini kwamba mimi niko tayari kukiri makosa yangu ambayo nimeshtakiwa na jamhuri. Kwa hiyo yule mtuhumiwa baada ya kuandika ile barua kumwelekezea mwendesha mashtaka, yeye atatoa hiyo nafasi baada ya kupokea ile maombi ya mlalamikaji au mshtakiwa. Akipokea ile maombi, watakaa mezani sasa, atamsomea ile mashtaka yake yote kwa mujibu wa sheria. Ndiyo, kwa mfano labda wewe mtuhumiwa X unatuhumiwa kwa kosa la wizi wa mali ya bwana X. Atasema ndio, nimekubali natuhumiwa. Atamsomea vipengele vya sheria kwamba wizi ni nini, ili tuite wizi vitu gani vinatakiwa viitwe kwenye sheria. Akishamuelewesha kwa lugha fasaha ambayo yeye ataelewa, maana ile ni haki yake, tukumbuke. Akishaelewa yote, atamuelezea, wataandika nimekubali, ndio na ndio, kwa hiyo naomba nipunguziwe adhabu. Wakishakubaliana kila kitu, wamemaliza, wakaa kwenye mfumo wa maandishi, wataenda mbele ya mahakama kwenda kumwambia mheshimiwa hakimu au jaji ambaye anasikiliza ile kesi kwamba mtuhumiwa wetu kwenye hii kesi amekubali kukiri makosa yake na makubaliano yetu ni haya, wanawasilisha pale mbele ya mheshimiwa. Kwa hiyo mheshimiwa kwa nafasi yake sasa, sheria inavyomtaka, atayasoma yale makubaliano, ataangalia yamekidhi vigezo. Kigezo kimojawapo, huyu mtuhumiwa alisomewa shtaka akaelewa vizuri, mahakama itajiridhisha. Kitu cha pili itaangalia, je, huyu mtuhumiwa alikiri kwa kupenda mwenyewe au kuna watu nyuma walimshurutisha? Ndio. Kwa hiyo ikija kugundua kwamba alikiri mwenyewe kwa kupenda, kwa kutoa ukweli wa ile issue ambayo amekutwa nayo, pale ndio mahakama itaingia, itasaini, itasajia makubaliano, baadaye itakuwa ndio kama hukumu yao. Baada ya kusajia makubaliano, atasomewa pale na mahakama itaweka kifungo. Sasa kwenye kupunguza adhabu, mtu anaweza akajiuliza, mbona nimekiri kosa alafu bado nimefungwa? Ndio. Pale kwenye kupunguza adhabu unakuta kunakuwa kuna nani? Kifungo au adhabu. Kwa hiyo baadaye yule mtuhumiwa kupewa kifungo kuingia gerezani, mahakama inampa adhabu. Atafidia zile mali ambazo amefanya uharibifu, na pia atapewa faini kwa mujibu wa kosa alilofanya kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo baadaye ya kwenda gerezani kwenda kuongeza muonekano wa watu kule, atapewa faini na baadaye atatoka, utaratibu wa kulipa utawekwa pale. Lakini pia unapokubali kwamba utalipa faini, ukishindwa kulipa ile faini kwa mujibu wa sheria, kifungo kitakufuata nyuma, maana utakuwa umekiuka makubaliano.
Sawa. Na tunafahamu baadhi ya wananchi wengi hawajui sheria na pindi wanapokuwa na makosa basi husaidiwa na mawakili wao. Ni kwa namna gani wakili ana nafasi ya kumsaidia mtuhumiwa kukiri kosa ili apunguziwe adhabu?
Labda kwa kuanza kwenye utaratibu unaotumika ni mshtakiwa mwenyewe kwa ridhaa yake mwenyewe awe tayari kukiri lile kosa.
Ndio.
Atamweleza wakili wake, kupitia wakili wake anaomba majadiliano sasa na mwendesha mashtaka, ambapo atamweleza watakapojadiliana ataweka hilo ombi lake au huko kukiri kwake katika maandishi. Ule utaratibu unakuwa kwa maandishi. Kwanza iwe ni wewe mwenyewe mwenye unayekabiliwa na kosa. Sasa kama utakuwa unawakilishwa na wakili, kupitia wakili wako, kwa sababu wakili tunajua taratibu za wakili, yeye ndo anakuwakilisha pale, utamfahamisha, mtakuwa mmefanya mjadala na mwendesha mashtaka na umeandika. Kikubwa hapa kinachotafutwa ni ridhaa yako wewe mwenyewe, alafu pili na ile kuhakikisha ridhaa yako ndio maandishi yako, na hii ndio utawasilisha kwa mwendesha mashtaka ambaye akiafikiana na wewe mmekubaliana, basi ndio yatakuwa amekuandikia sasa Makosa. Maana pale unakuwa unatafuta kitu, unatafuta kupunguziwa adhabu, kuna kitu unatafuta pale.
Mhm.
Kwa hiyo sasa na yeye mtakuwa mmefikia huo mjadala, atakuja kukwambia haya basi, labda badala ya makosa 10 nitakushtaki kwa mawili, badala ya adhabu ya miaka 10 nitaipunguza, nitaiweka katika miaka labda 4 3, kutokana na ile. Na yeye anafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu umempunguzia adha ya kufanya uchunguzi, adha ya kupoteza hela ya serikali, kwa kila siku upelelezi unaendelea haujapatikana, na pia we mwenyewe unaweza ukawa uko gerezani, kwa hiyo ile gharama za kukutunza pale.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu.
Mhm.
Mkimaliza ndio inawasilishwa mahakamani sasa.
Okay. Na ni utaratibu upi wa kufanya katika makubaliano ya kukiri kosa?
Niseme utaratibu ndio huo nimeuelezea, ambapo mtakapomaliza sasa utaupata yale mashtaka yako ambayo ndio mmekuja kuafikiana, labda kutoka 7 kuja 2, na adhabu labda kutoka miaka 10 kuja miaka 4, ndio itawasilishwa mahakamani, ambapo sasa hakimu ndo ataisikiliza ile.
Mhm. Mhm.
Na yeye jukumu la hakimu hapo ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Atathibitisha, kwa sababu utakuja kusema nimekiri, na yeye atataka kuwa anajihakikisha na kujiridhisha. Hii ni kukiri kwako mwenyewe, ni kwa ridhaa yako mwenyewe, na bado naye akaangalia unachokiri kweli kipo kipo. Maanake unaweza ukasema nimefanya kitu na kitu chenyewe hakionekani kabisa kama umekifanya. Kwa hiyo atajiridhisha, na yeye atakapojiridhisha sasa, na yeye ndo atatekeleza wajibu wake kwa kutoa hukumu inayopasa kwa shtaka ulilopewa.